Kweli kweli.
Siasa, endeleeni na siasa zenu. Kwenye kuapishana kwenu msikamate mashafu, kwa sababu mnachoapia nyinyi ni kuilinda katiba mpaka kufa kwenu. Acheni kitabu kitukufu cha Qur'ani, kina adabu zake na heshima zake. Sifikirii mtu wewe leo unaitwa ukaapishwe, sijui kama utakenseli mimi na ada yangu, ukaahirisha, wakati ndio Mheshimiwa Rais anakuapisha yuko mbele yako, na fupa hilo lishakuelekea, si rahisi. Kama mlivyosema hamna dini, endeleeni kuwa hamna dini, msikamate maswafu. Na kuapa kwa msahafu ndio nini? Ndio tukuamini, ndio wewe mkweli. Wangapi mmeapa na misahafu? Mnatekeleza hizo ahadi? Majimbo yenu mnayapitia. Kwa hiyo tusikichezee kitabu, na tuna haki ya kusema hilo, kwa sababu Qur'ani ni kitabu chetu sisi Waislamu. Mtu hana udhu anakamata, hata uwe na udhu, acha kukifanyia kejeli Qur'ani. Apishaneni kwa katiba yenu na hapa kwamba si mashafu kuikamata, kwa sababu kulikuwa na maswahaba watukufu na wabora, mbona hakukamatishwa maswahafu? Kina Abubakar Siddiq, kina Uthman, kina Umar, kina Ali, na walijua wajibu wao upi kwa raia, wajibu wao upi kwa wananchi, na walifanya mazuri mpaka leo wanatajwa kwa wema mpaka kiyama. Acheni kukifanyia kistizaiba. Siku ya kiyama watu wataambiwa laqad kafartum ba'da imanikum, nyinyi uko duniani mshakufuru baada ya kuamini kwenu. Na kuna aya ile jajigenda sasa, afabillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastaziuna, nyinyi ukafiri wenu ni huu. Hivi Allah na mtume wake na kitabu chake mlikuwa mnakifanyia kejeli. Sasa unafikiri kuna kejeli kubwa wewe eti huku umekamata katiba yako iliyoandikwa na watu sijui wenye madigrii, lakini digrii zao hazina dira wala mwelekeo wala maarifa ya kujiongeza, labda digrii zao za kupiga hela tu. Kwa hiyo wewe unakamata pale, lakini lengo lako na kilinda hicho kitabu au kulinda katiba. Kwa hiyo msijiingize ndugu zangu kwenye matatizo, na wengi wenu mna matatizo mbalimbali ya kimaradhi. Jiangalieni, sio hili la miongoni la kuifanyia kejeli pia ndio sababu ya maradhi yenu. Sisi ni kutoa nasaha. Sasa yule atakayepindua yeye, umeona bana ile haya hiyo siasa ile, sio siasa. Qur'ani kinatuhusu sisi. Ni wana siasa mshasema hamna dini. Kwa hiyo kitabu cha Qur'ani kiacheni kama kilivyo. Msaafu wenu nyinyi ni huo katiba yenu. Hapa kwa hiyo katiba yako iliyoandikwa na watu, na hiyo katiba kila siku ya kupigwa makelele, hata aandike nani hiyo katiba, lazima migogoro itakuwepo, kwa sababu yale watunga katiba yeye mwenyewe hajakamilika, na kwa hiyo migogoro lazima iwepo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaita malaika au Jibrili unda jopo, Muhammad tunampelekea sharia. Hakuna, Allah mwenyewe kaitawalia sharia zote. Mwizi afanywe nini, mzinifu afanywe nini, mirathi vipi, mwanamke arithi vipi, mwanamume arithi vipi, watoto arithi vipi, mke arithi vipi, katawalia mwenyewe. Binadamu hawezi akakutungia sheria, na hizo kati ya sheria nyingi zinazotungwa na wanadamu zinawakandamiza wanyonge, wenye mambawa yao nani anayekamata? Sio utasikia tu hayuko mtu juu ya sheria. Kuna wangapi wamefanya ubadhirifu wa mali za umma, mpaka wengine wameleta meli bovu na inajulikana meli bovu, pesa za umma zimevurugwa, pesa za wananchi. Au wamefanya nini? Situambie tu kusema eti hayuko mtu alikuwa anajua sheria. Haya, watiwe adabu hawa. Lakini aje habari ndio hiyo. Situambie, tunaeleza mifano hai. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikichezee kitabu cha Mungu kabisa. Qur'ani iacho iheshimiwe. Qur'ani haigusu ila wale ambao walikuwa watu waharifu. Huwezi kukamata Qur'ani bila udhu bwana. Huwezi kukamata Qur'ani mtu yuko kwenye siku zake.
Kama Qur'ani mabichwa wazi, mashingo wazi, hata ujistiri vipi haihusiani. Wewe hapa kwa katiba yako, maadamu huna dini, kwa sababu uko kwenye kitengo ushaambiwa hakina dini. Sasa hii Qur'ani ya nini? Kwa hakadha lazima tuambiane, silete, msitafutie matatizo. Hii dunia mapito, hii dunia mapito, ni mapito. Kwa hapa sio matatizo wengi, wengine wenye matatizo mkae mtafakari, si hichi. Kwa hiyo nasaha nyingine.
Kweli kweli.